Kushinda kwamba sendi pale nikacheza nikapata draw au nikapigwa pale kushinda. Ndio maana umeona raundi zote nilikuwa naongoza.
Hii ni kwa mara ya kwanza Kidunda unatoka sare tangu umeanza kucheza pro boxing. Pengine hii inaleta tafsiri gani?
Hii sare ya faulo kwamba akanipiga kichwa nimeshindwa kuendelea. Hii sio kwamba akanipiga au nimempiga.
Kidunda lakini umemsikia mpinzani alivyotoa maoni yake, amesema umepata kati, lakini yeye alidhani kama ungeendelea kucheza.
Sasa unaweza kuendelea kucheza kwa sababu gani? Nili siku zote bwana mwizi akiba hawezi akakubali. Nyewe mmeona amepigwa kichwa, sio kwamba kujificha. Afadhali kwamba akanipiga kichwa ngoko nimejificha ngoko kusema kwamba kweli. Lakini nimeangalia niko nampiga, niko na yani kila sekta nimemkamata. Sasa draw atafurahi, kafurahia yeye. Yeye kafurahia.
Labda pengine kuna nini cha kuambia mashabiki ambao walijitokeza, ambao walikuwa na matumaini makubwa kwamba Kidunda anaweza akashinda pambano huu, lakini mwisho wa siku draw?
Hii mashabiki wameanza kuona hapa uwanjani mpaka nyumbani katika TV kwamba niko nafanya kitu gani. Kwa hiyo wenyewe mashabiki ndo watajaji ilikuwa vipi, lakini kwamba kichwa ingeonekanika.
Pengine pambano la marejeano kuna hizo dalili kwa sababu mkanda bado kabaki nao Katompa. Wewe
Ule sio wake, yule hana mkanda. Ule mkanda uko mpya. Alafu mapambano la majerano siwezi nikaongea mimi, ataongea kocha kwa sababu mimi niko chini yake, huyu ndo ananifundisha mimi.
lakini uko tayari kucheza naye?
Kocha siko tuko tayari.
Sisi tuko tayari kila kitu, tuko fiti. Na yule jamaa kwa sababu rules za mchezo wanavyosema, ikifika raundi ya 4, raundi ya 4 na kuendelea tunachukua ubingwa. Yaani mshindi mtu akifanya kosa la kusudi la kumpiga kichwa au kifuti atakiwa awe ameshindwa. Sasa baada ya kula raundi ya tatu anashambuliwa. Akaona mimi napoteza, sina ujanja, lazima nipoteze. Alichokifanya sasa akatumia ujanja wa kusogea karibu na kumpiga kichwa ili game iharibike.
Wao walionekana kama kutoridhishwa na maamuzi ambayo yamefanyika.
Ni mbinu za kujifanya kama hawataka, kile lengo lao washajua kwamba washapigwa. Sasa kupigwa kuibika tena mara kwanza kuja akampiga Dula. Lakini sasa sisi tumejipanga vizuri, tumemsoma vya kutosha, ilikuwa tunampiga clean round ya kwanza mpaka mwisho. Na wala round asimalizika. Lakini isipokuwa yeye akatumia mbinu nyingine za kufanya ampige kichwa cha ujanja ile raundi ya 4 sifike, kwa sababu tumesomewa rules, sheria kwamba ukipigwa mkicheza raundi ya mpaka ikifika raundi ya 4 ukifanya faulu ina maana utakuwa umeshindwa. Sasa alipoona kabla raundi haijafika ile raundi ya tatu akaamua kufanya nini? Kumpiga kichwa ili raundi isifike raundi ya 4.
Mwalimu, lakini tuzungumzie hapa kuhusu mapambano haya mawili. Umezungumzia pambano la Dula lililopita. Kidunda amekuja na kasi ya tofauti, ameanza kwa kushambulia. Kipi mlikiona kwenye pambano la Dula na mkaja na utofauti huo kuhakikisha raundi hizi tatu mpaka mnasema nyinyi ni washindi?
Sisi kwanza tunajua kwa sababu Dula naye ni chama moja la ngome. Kwa maana tunafanya mazoezi tunajua tatizo ni nini, kosa ni nini, uzuri wake ni nini, ubaya wake ni nini. Sisi tulichotrain kwa yule Katompa ni kutizama madhaifu yake yako wapi. Na ndio maana tulikuwa na shida, tunacheza kama hatutaki, tunampiga tunavyotaka, vile anavyokuja ndivyo tunavyompiga. Sasa yeye alichokiona kwamba akija anapigwa, akisimama anapigwa. Cha msingi ili aweze kutoa draw, asogea ampige kichwa Kidunda. Alipompiga kichwa Kidunda raundi ya tatu, na maana kama ingekuwa raundi ya 4 au 5 tungeshinda kwa line kabisa. Lakini kwa sababu alifanya vile kumpiga kichwa ili isifike raundi ya tatu, raundi ya 4 simalizike. Sasa ndio maana yeye ikatoa draw, lakini kwa tumempiga clean na wala hakutusumbua. Hata leo tukiamua tuje naye tunacheza naye clean kwa sababu tunamjua sifa na uwezo wake.
Daktari kasemaje jeraha la